Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Tambua na mimi msimulizi wako Erick Mzungu, na leo hii tutakwenda kutazama vifo 12 vya wanafunzi wa Yesu Kristo, ama vifo vya mitume 12 wa Yesu Kristo, namna ambavyo walipitia mateso hadi kufa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Erick Mzungu, pia kutufollow kwenye TikTok channel ya Erick Mzungu ili uzidi kupata taarifa mbalimbali na video mbalimbali. Karibu katika sehemu ya kwanza na ungane nami. Namba 1 ni Yakobo. Huyu alikuwa ndugu yake na Yohana na aliuawa kwa upanga na mfalme Herode huko Yerusalemu. Na huyu ni mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu ambao habari za kifo chake zimeandikwa katika Biblia. Namba 2 ni Petro. Alikuwa mmoja kati ya viongozi mala wa kanisa, na huyu aliteswa na kiongozi aliyejulikana kama Nero huko Roma, na baada ya kumtesa walimweka kwenye msalaba, ingawa msalaba wake uliwekwa juu chini kama matokeo yeye kukataa kufa kifo kinachofanana na Yesu Kristo. Namba 4 ni Andrea, ndugu yake na Petro. Huyu alikufa huko Ugiriki kwenye mji ujulikanao kama Patras, na alikufa kama ndugu yake Petro kwenye msalaba, ingawa yeye aliuawa kwenye msalaba wenye alama ya X. Namba 4 ni Tomaso. Huyu aliuliwa huko Mylapore, India kwa kuchomwa na mkuki. Namba 5 ni Matayo. Aliuawa huko Martyrdom, Ethiopia, na aliuawa kwa upanga. Namba 6 na wa mwisho kwa siku ya leo ni Yuda Iskarioti. Mbali na Yakobo, Yuda Iskarioti ni mmoja kati ya mitume ambao vifo vyao vimeandikwa kwenye Biblia. Huyu alikufa kwa kujinyonga baada ya kumsaliti Yesu Kristo. Baada ya kutambua ya kwamba amemsaliti mtu ambaye alikuwa na haki, Yuda aliamua kwenda kujinyonga. Asante kwa kuwa nami katika sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili, na Mungu akubariki.